Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya Simba, Katibu mtendaji wa BMT Neema Msitha, Kaimu mkurugenzi mkuu wa Vodacom Grace Chambua, viongozi wa Vodacom, viongozi wa Simba, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba mlioko hapa na mlioko majumbani na Afrika nzima, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kuwashukuru sana kwa zawadi kubwa mliotupa ya wakati wenu na kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili kubwa lenye lengo la kujenga msingi imara ya mapato kwa klabu yetu, ikiwa na lengo la kutujengea uwezo wa kutekeleza dira yetu ya kuwa klabu bora barani Afrika. Tukiwa tunalenga kuwa klabu bora barani Afrika, ni vizuri kutambua kuwa rasilimali fedha ni nguzo muhimu. Tukitaka kuzipiku timu kama Al Ahly yenye transfer market thamani yake ikiwa ni bilioni 92.5, ni lazima tukuze mapato yetu. Klabu ya Simba imeendelea kubuni na kuanzisha huduma mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mapato na pia kuwapa mashabiki wetu faida na kuwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote walipo wanaohitaji kupata faida zaidi kwa ushabiki wao na wanachama wao. Tumekuwa na ukuaji wa kuridhisha wa mapato, kwani mwaka 2023 jumla ya mapato yalikuwa bilioni 19.5. Tunapozungumzia mwaka 2023, Simba inatumia financial year kama serikali. Kwa na sisi leo ni tarehe 3 baada ya mwaka mpya wa kifedha, na tukilinganisha na mwaka 2022 ambapo mapato yetu yalikuwa 22/23 ambayo yalikuwa bilioni 13. Kwa unaweza kuona kulikuwa kuna growth kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo tunaendelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali, tukiwa klabu ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa rank zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari bado inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana nasi kwenye uanzishaji wa bidhaa hii. Hii ilikuwa ni safari ya ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na tunafanana kwa vingi sana. Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye maendeleo ya soka ya vijana, hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana. Lakini jingine la pili ambalo nieleze wazi, ambalo nadhani Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, yeye alikuwa muungwana kutokulisema, ni kwamba Vodacom hizi bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa wote tupige makofi mengi sana. Kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba tumekuwa tukitaka timu bora sana. Tumekuwa tukitaja majina ya wachezaji bora sana waje.
Lakini kimsingi mtaji mkubwa wa klabu kama ya Simba ni mashabiki na wanachama wake. Na tunavyobuni bidhaa kama hizi, ni wajibu wetu sisi kama mashabiki na wanachama kutumia bidhaa hizi. Kimsingi kila upande una wajibu. Mashabiki huwa wanatutaka sisi kama viongozi wa klabu hizi tutimize wajibu wetu kwa kutenda inavyopaswa, kwa kujituma, kwa kubuni na kufanya kila aina ya mbinu kuweza kufanya vilabu yetu viendelee. Na nyinyi mashabiki mna wajibu wa dhati kabisa wa kutumia bidhaa za klabu yenu na kuisaidia klabu yenu kukuza mapato yake. Naomba nimalizie maneno yangu haya machache tena kurudia shukrani zangu kubwa kwa wote mliofika, lakini sasa nitaomba nimkaribishe mwenyekiti wa klabu yetu ya Simba ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya Simba. Na nirudie tena kusema klabu ya Simba ni taasisi inayoamini sana kwenye governance. Tukio hili linao wajumbe wa bodi ya Simba, linao viongozi wa matawi ya Simba wako hapa, na lina mashabiki luluki wa Simba walioko nyumbani. Simba Bando litaanza kufanya kazi kesho. Kwa hiyo kesho asubuhi mlioko nyumbani mnaoniangalia, tunanunua bando la Simba. Sasa hivi unaweza ukapata mastori mengi sana ya Simba. Utasikia historia, utapata taarifa na kila kitu. Na hili tunasema ukilipia bando la Simba hizi zote unapata bure kabisa. Simba naomba nimkaribishe mwenyekiti aje azungumze nasi. Karibu sana mwenyekiti.